Hello.
Hi, mambo vipi?
Poa sana Zula Makosi, namna gani?
Hey. Hey. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Niko na mwenzangu hapa Wycliffe Okumu.
Ndio.
Mambo vipi dadi?
Yeah, salama sana, hujambo?
Nashukuru ndugu yangu. Kwema?
Kwema kabisa, nashukuru.
Umetuma ujumbe ukasema kwamba uko na Sizikwi Nayo.
Kabisa.
Jambo lako ni gani dadi?
Jambo langu ni kwamba mnamo mwaka wa 2018, nimetoka 2018, nimetoka pale mashambani
2018, 2018. Uh-huh.
Ehe.
nikaja jijini katika hali ya kutafuta tafuta vile.
Ulikuja Nairobi, Mombasa, Kisumu?
Nairobi.
All right. Ehe.
So nikawa sasa katika ile hali ya kuja, sikuwa na pahali pa kwenda.
Au kunajua mtu yeyote labda, hakuna mtu yeyote ambaye labda ulikuwa unakuja kwake ndio uweze kupiga hustle zako?
Nilikuwa nakuja kwa anko yangu, lakini kufika mahala pale nyumba ambayo alikuwa anaishi nikaona hii ni alikuwa anaishi kwenye nyumba dogo.
Yes.
Ukaona mkiingia pale mtabanana ama?
So sasa hapa nikaona, najua mimi ni mtu mzima pia, na nikaona pia mambo na familia, so nikaona hapa sitakaa kwa sana.
Eh.
Yaani kwa kifupi ni kwamba mjomba alikuwa anaishi katika nyumba dogo na familia yake, mke na watoto.
Na familia yake ya watoto wa sita.
Oh my goodness.
Kwa hivyo alikuwa radhi akukaribishe, lakini wewe ukaona space haiwezi kuruhusu.
Ndio alikuwa radhi kunikaribisha kabisa,
Aha.
All right.
kwa sababu aliniambia wewe kuja, tafuta kitu cha kufanya, ukae at least muda kidogo, alafu wewe utajua vile utajipanga.
Yeah.
Lakini kwangu mimi nikaona hapa nayo sitakaa sana. Huyu mtu mwenye familia, ana watoto wengi, pia kipato chake alikuwa tu ni mtu wa kutafuta kibarua hapa na pale. Nikaona hapa itakuwa ngumu kidogo,
Umeuliona utakuwa mzigo kwake.
nitakuwa mzigo kwake.
Endelea dadi.
Hivyo basi nikaenda kwenye kanisa moja lilikuwa hapo karibu,
Kanisa lilikuwa na karibu na sehemu mnakoishi.
sehemu nakoishi, kama mita 100 kanisa lilikuwa hapo.
All right, endelea. Yeah.
Hivyo basi nikaongea na mchungaji mwenyewe, nikamwelezea hali yangu, na akasema yeye ako radhi kunichukua nikae pale kanisani,
Mhm.
Yeah.
niwe nikiangalia vyombo vya kanisa,
Yeah.
Wewe unachunga.
niwe nachunga pale kanisani.
Yeah.
Mhm.
Siku ya Jumapili ninarauka mapema mida ya saa 11, nasafisha pale, napanga viti hivi kwamba washirika watakapofika kitu saa 2 saa 3 wapate kila kitu kiko sawa.
Yeah.
Mhm.
Uh-huh.
Na akaniambia kanisa itakushughulikia kila kitu, ingawaje hakutakuwa na mshahara, lakini yeye atahakikisha ya kwamba nina chakula
Yeah.
Na uko na mahali pa kukaa.
na nina mahali pa kukaa.
Yeah.
Mhm.
Na pia akaniambia unajua kazi ya kanisa ni Jumapili na maybe if there's any other function in between, lakini hizi siku zingine naweza nikatafuta kazi na nikapata shilingi ya pili.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mhm.
Hivyo basi nikakubaliana, tukakaa nao kwa muda.
Yeah.
2018 nikaisha, 2019.
Yeah.
Sasa tatizo lilitokea 2019, karibu kitu kama mwezi wa 8.
Mhm.
Sasa hapo ndio nikawa naona ni kama wananitelekeza, yaani unakuta hauachiwi chakula, hamna chakula pale.
Mhm.
Yaani kwa kifupi ni kwamba uliishi pale kwa wastani tuseme mwaka mmoja.
Mwaka mmoja na miezi kadhaa.
Na ulikuwa umepewa sehemu pa kulala pale pale kanisani, pale ambapo kwamba jengo la kanisa lipo.
Pale pale kanisani, Pale jengo la kanisa liko, kuna nyumba mahali ambapo mtu anaweza lala.
Yeah.
Kuna kigodoro pale ya mtu ambaye anaangalia pale kanisani.
Yeah. So baada ya kukaa kwa zaidi ya mwaka mmoja na ukaanza kuhisi kwamba labda wameanza kukutelekeza.
Yes. Nikaanza kuona ni kama wamechoka na mimi, ni kama kwa sababu
Yaani ni kama vile Waswahili wanasema kufukuzaya kwambi toka.
hakuzaa kwa mimi toka.
Ehe, labda kwa siku ulikuwa unapewa chakula mara ngapi?
Hivyo basi mimi okay, alikuwa ananishughuli. Okay, hakuwa na specific times ambayo anapeana. Ni ile tu kama hakuna kitu mimi napiga simu, nampigia mchungaji mwenyewe simu.
Yeah.
Namwambia leo sina unga. In fact that was the conversation. Sina unga, anatuma 200, 300.
Oh, anakutumia pesa unajinunulia chakula.
Ananitumia pesa najinunulia, ama siku nyingine yeye mwenyewe anakuja anafanya shopping ya ananigawanyia pale.
Anakugawanyia.
Yeah.
Ndio.
Na mchana ulikuwa unafanya nini ama wewe ulikuwa unaishi tu bora chakula kipo?
Mchana wakati mwingine nilikuwa naenda ninatafuta kama kazi kama ya mjengo tu.
Yeah.
Mwanzo wakati huo nilikuwa ndio I've just graduated.
Okay.
Sasa zilikuwa hakuna kazi, so nikawa natafuta kazi ya mjengo, lakini mjengo unajua unapata siku ya leo unakosa ya kesho, unapata ya leo
Kweli.
Yeah.
unakosa ya kesho.
Yeah.
Hivyo basi mimi nikaona hawa ni kama, nakumbuka siku moja nikawa majaribu tu, Nikapita pale nikaona kuna mtu ambaye ananunua viti za second hand.
Yeah. Viti.
Viti vya second hand vya plastiki ama?
Viti hivi vya plastiki. Kanisa yenyewe wanakalia hivi viti vya plastiki.
Ehe.
Yeah.
Nikamwona pale nikasema, wacha niko na viti zaidi ya 400 pale.
Ah.
Viti, wewe unapiga hesabu za minus na viti vya
Nikichukua
Kwa viti vya kanisa.
kanisa.
Hey, kijana.
sasa nikasema nikichukua 5 kati ya 400 watajua.
Hawatajua.
Ehe, ukapiga minus 4.
Hawatajua.
Kwa mpigo.
Nakumbuka siku ya kwanza nikachukua viti vitatu.
Ehe.
Ah.
Nikaziuza shilingi 150 moja. Kwa hivyo nikapewa shilingi 450.
Ehe.
Yani hata hukuanza na kimoja.
Tatu kwa mpigo.
Nilianza na vitatu.
Kwa mpigo.
Nikaenda na vitatu kwa mpigo.
Continue.
Ehe.
Sasa nikauza vitatu na nikatulia, nikaona hata there's no any effect, hata hawajajua, na tukaendelea tu polepole.
Hakuna mtu alikuuliza kwamba viti fulani haviko.
Hata haku notice.
Ulikuwa wa notice.
Okay.
Haku notice.
Ehe.
Nikakaa kama wiki kama 2-3 tena, pesa zikakosa.
Yeah.
Nikasema wacha nichukue viti vingine.
Ukachukua tena vingapi?
Nikachukua viti vitano.
Ehe, tamaa imeongezeka.
Hesabu inaendelea kuongezeka, nikavichukua na nikaviuza.
Eh. Ehe.
Sasa hukumu niliendelea na huo mtindo.
Ehe, yani kwa kifupi ni kwamba uliuza viti ngapi kwa jumla?
Kwa jumla niliuza zaidi ya viti 100.
Hebu nikuulize, ulikuwa unaviuza, bei yako ili improve ama bado ulikuwa unauza rejareja?
Zaidi ya No, nilikuwa tu nauza shilingi 100. Unajua nauzia huo mtu ambaye anauza second hand, yeye akienda kuuza namuuzia pia yeye naye anauza.
Na yeye alikuwa anajua kwamba unafanya biashara haramu?
Hapana, hakuwa anajua, manake mimi nilikuwa namwambia
Eh.
mimi nakuanga na vitu za event eh.
Yeah.
Oh.
So hizi viti za event, so biashara iko chini, hata nikiuza nitanunua tu.
Asi.
Kwa hivyo ndugu yangu uliuza zaidi ya viti 100 vya kanisa.
So niliuza zaidi ya viti 100 vya kanisa. Sasa kukuja kujulikana
Na
Eh.
ni nakumbuka Jumapili moja tukiwa tunapanga viti pale kanisani, mchungaji akauliza, na hivi viti mbona hivi viti ni kama vimepungua kwa idadi kubwa?
Yeah.
Mbona watu ni wengi kushinda viti jamani?
Watu wamekuwa wengi kushinda viti. Hivyo basi akafanya mahesabu na akapata ya kwamba viti havipungui.
Ehe.
Na aliniita akaniambia, "Robert, you are the one who is responsible for this.
Yeah.
I can feel that you are the one who is responsible because you're the one who is supposed to take care of this seat.
Yeah.
So please tell me where are the seats."
Yeah.
Nikamwambia, "Please, I'll tell you after the service."
Yeah. Alikuwa anakuuliza mbele ya hadhira kanisani ama alikuita kando?
So kanisa, hapana, kwa ofisi yake, aliniita kwenye ofisi yake.
All right, okay.
So hivyo basi wakati kanisa iliisha,
Yeah, ibada ikaisha.
mimi sikungoja.
Yeah.
Nikatoka nikajitoa.
Ukahepa.
Mimi nikatoroka.
Na mpaka leo ushairudi kwenye hii kanisa?
Sasa kile kilifanyika ni nilipotoka nikawa sina mahali pa kwenda.
Yeah. Eh.
Ukawa stranded tena.
Sasa ikawa sina mahali. I remember wakati nilitoka, I remember that night, that Sunday I slept outside because I had no friend, I had no one to run to. So the friend that I had were the church members. Now the church members ni kama walijua, unaona, wakati nilitoroka.
Ndio ushawaibia tayari.
Yes, it's like they have known. So I couldn't go to any of them.
Ehe.
So I remember nikalala nje usiku huo.
Yeah.
Usiku wa pili, siku ya pili ndio nikasema, hii kanisa ina branch.
Eh.
Ina branch mtaa mwingine tu hapa around Nairobi.
Hey.
Ah, ndugu yangu hata shetani alikuogopa.
Nikasema
Ukaenda kwa ile branch.
nikaenda pale nikazungumza na mchungaji. Sasa aliniuliza ni nini kilifanyika.
Eh.
Mimi nikasema tu kuna mambo mawili matatu hatukuelewana, hivyo basi mimi naomba tu unipe hifadhi.
Kwa hivyo na yeye hakupiga kuconfirm kwa nini huyu kijana.
Hata hakupiga simu kuconfirm kwa sababu alisema, "By the way, I've been admiring you, I've been admiring your ministry, you're such a good guy, huwa unajitolea, huwa unafanya mambo yako."
Wow.
Akakumiminia sifa mithili ya mvua za masika.
Akanimiminia sifa, hivyo basi mimi nikaona nishafika.
Eh.
Lakini akaniambia, sasa kile utafanya, mimi nina biashara, utakuwa unaniangalilia biashara hapa na pale, alafu mimi nitakuwa naona kile ambacho nitakupa.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Sasa nikawa alikuwa na biashara ya kuuza duka, mimi niko pale namfungulia, ninauza vitu kama hivyo.
Yeah.
So nikawa nimeingia pale katika hiyo kanisa yake na nikaendelea vizuri, nikawa youth chairman, yani nafanya ministry vizuri.
Mm.
Wow.
Ndio siku moja tena Ni kama hatukuelewana pia naye, kukosana tu hapa na pale, moja mbili.
Eh.
Ulimuibia pia, sio?
Ukaanza kunyonya duka.
Sasa yeye duka sikuguza.
Eh.
Eh, uligusa nini?
Duka, okay, duka nilikuwa naguza ina okay, nilikuwa nachukua but in a wise way.
Eh.
Ulikuwa umesema pale angalau kwa siku pia ulikuwa unauza kitu unabana.
Kama mia
You know what I was doing okay, for example, yeye hayuko asubuhi, supplier anakuja kama supplier wa mikate.
Eh. Mm.
Eh.
Eh.
Akileta kama mikate 50,
Yeah.
Mm.
analeta mikate 50, maybe one bread alikuwa anauza 45 bob. Mimi
Yeah.
Ehe.
nauza 50 or 55 bob.
Eh.
So mimi na make sure zile mikate itakuwa before ifike saa 6, si mikate zitakuwa zimeisha around 50.
Eh.
Mimi nangoja supplier wa pili na, narudisha hizo mikate kwa stock, mimi nakula hiyo faida. Nasema mikate hazikuuzwa leo.
Hey. Hey. Wewe unasema kwamba leo hatukuuza mikate.
Kwa hivyo in short, kaka, unasema wewe umekuwa mwizi.
Yes, mimi nimekuwa okay, and that thing has been haunting me. The reason ambayo nimeileta kwa Sizikwi Nayo ni kwamba
My goodness.
Yeah.
Eh.
jambo la kwanza, like two weeks ago,
Yeah.
Mm.
mchungaji mwenyewe wa kanisa la kwanza alinitafuta
Yeah.
Mm.
kwenye mtandao wa kijamii,
Yeah.
Eh.
akaniambia, "I need you to come back, I need you, I need your ministry na forget about what happened.
Mm.
I need you to come and we do the word of God."
Wa
Na mimi
Anataka na ulikuwa unahubiri kanisani pia?
ndio nilikuwa nahubiri, by the way. Mimi nilikuwa nahubiri.
unahubiri huku ukiiba, eh?
Unaambia watu kanisani kwamba maandiko matakatifu yanasema kwamba wizi ni mbaya na wewe unaiba
Usiibe.
Wizi ni mbaya.
baadaye.
Mm. Eh.
But okay, that thing has been haunting me.
Yeah.
Yeah, yeah.
In fact, since then maisha yangu yakawa yanarudi nyuma, but okay, I repented na nikaambia Mungu, "God, you know this." Okay, my plan was
Yeah.
Yeah.
I'm thinking of how I can because right now I can say I'm good, I have a well-paying job.
Mm.
Niko vizuri, si kama vile nilivyokuwa, nimepata kazi.
Mhm.
Yeah.
Mm.
I was thinking of how I can repay him. Mimi nilikuwa nafikiria, okay, najua vitu wako navyo walivinunua labda,
Mm.
Bro, nishakuelewa.
lakini
Wacha tufanye hivi.
yes, mimi nina miaka 31.
Mwanzo uko na miaka mingapi? 31, sio?
Yes,
Umesema kwamba sasa hivi Mwenyezi Mungu amekuwezesha, mkono wako hauko mtupu.
Unataka kurudisha mkono.
Hauko mtupu kabisa.
Na yule pastor amekutafuta.
Amenitafuta.
Na kama mtu ambaye unajua maneno ya Mungu, njia moja ya kuomba Mwenyezi Mungu msamaha ni mwanzo kukiri dhambi yako, dhambi
Yes,
Mm.
zako.
ndio kweli kabisa.
Sasa kama yule pastor baada anakuongelesha wewe, ile siku ambayo haujashikana kabisa au umepata nafuu kazini au umepata nafasi kazini, tafuta nafasi uende ukutana na yule pastor wa kwanza.
Yes, yes,
Mm.
yes, yes,
Enda ukaketi na yeye, mwambie kilichotokea, ulichofanya, na mwambie sababu gani kilikufanya ukafanya hivyo, na mumuulize kwamba kama atakukubali uregeshe, ama kama atakukusamehe na pamoja muombe na yeye kwa pamoja.
yes, yes,
Maana yes.
Utubu kwa sababu unasema unataka kusonga mbele ukiwa haujabeba hivi kinyongo
yes,
Yani hujabeba chochote katika hisia zako.
ama hujabeba chochote ambacho kimetokea hapo awali, maana umebadilisha njia zako.
Yeah.
yes,
Sasa itabidi uende utubu, si unajua kitubio?
ndio,
Itabidi uende kwenye kitubio na pasta akwambie nimekurelease mwanangu, kwa
yes,
Yeah.
sababu ndio mtu anajua kile umefanya, lakini
Yeah.
yes,
anakupigia na kuambia rudi.
Yeah.
Hata yeye jamani, kubali kwamba kuna roho nzuri, kwa sababu
yes,
Yeah.
angekuwa amekupeleka ndani, ungekuwa sasa unakula maharagwe, lakini kwa kuwa ameona uko na kitu ndani yako,
yes, kweli kabisa.
Yeah.
Yes,
amekurudisha pale kanisani.
Mm.
yes, yes, yes,
Tubu kwanza, alafu mwambie pasta. Huenda hata ikawa hataki hata urudishe chochote,
Yeah.
yes,
anataka tu uombe msamaha na usonge mbele na maisha yako.
kweli kabisa,
Sijui kama unaelewa hilo.
Sasa wewe tafuta appointment na huyo pastor, mwambie tu kwamba siku yake ambayo atakuwa free ni gani na wewe siku yako ambayo utakuwa free ni gani.
nakuelewa. Yes, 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 yes,
Nenda kwake, mwambie ukweli. Au kufanya kwa kupenda kwako, labda ni kwa sababu ya hali yako nilikufanya ukafanya vile ulivyofanya.
yes,
Sasa mwambie ukweli, wewe tubu, yeye muombe msamaha, omba Mungu wako na msamaha, na kwa pamoja kuombee, na wewe pia ujiombee na usafishe nafsi yako kupitia maombi, ndugu yangu.
yes, yes,
Maana Mwenyezi Mungu anasema kwamba hakuna dhambi kubwa mbele yake.
Kabisa.
kweli kabisa,
Na wewe mwenyewe unajua kwamba hakuna dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
kweli.
Sawa sawa bro.
Asante sana.
Kupitia hiyo utakuwa umesamehe nafsi yako na unaweza ukaendelea mbele na maisha yako sasa.
Mm. Kabisa.
Sawa sawa.
Tunakutakia kila laheri na next time ndugu yangu usirudie tabia kama hizi.
Na hata siwezi, na Mungu anisaidie.
Inaweza kukuweka pabaya.
Bila shaka.
Sawa sawa.
Wish you all the best, brother.
Thank you so much. Thank you so much.
Iweze ukazikwa nayo.
Thank you for tuning in.